Mnaweka sheria ya kufuga pesa zao zisitumike. Unaelewana? Mumeweka sheria, mumekaa pale, mkaweka sheria, mkasema ya kwamba hapa hakuna mtu ambaye anafaa kuchagiwa pesa. Unaona eh? Na huyo hao watu ambao wanahitajika hizo pesa ziko kwa mfuko, waende wakahubiri, hawana nafasi ya kwenda kwa hawa wenye wameweka sheria. Sijui kama kuna point inaingia. Kwa mfano, kanisa lenye liko hapa town ya Nairobi, tunasema ni Nairobi Central, sawa eh? Lile kanisa likiwa peke yake linaweza hubiri Kenya mzima bila kusimama. Liko na watu ambao watu wanaenda tu kuhubiri kuhubiri kuhubiri, hiyo tu. Lakini ile sheria imewekwa hapo, sasa pesa zao zimebaki tu billions of money kwenye maakaunti yao, wakati ambapo hakuna pesa ya kupeleka injili. Nao wale wametoa pesa zao wanapeleka injili ya uongo. Kuna point mnapata? Hiyo ndio challenge ambayo tuko nayo. Na mimi kitu moja nahofia, ninahofia tusije tukawa tuko na Waislamu ambao wako kanisani tunawaitaga jina mchungaji. Hiyo nahofia, na ninaona iko. Yaani unaita mtu ni mchungaji, kumbe ni Muislamu aliyekuja. Unajua, mwenye macho na masikio haambiwi sikilizi ama asikiliza ama tazama. Ukiwa mtu uko na common sense, unahitajika kuona na kusikiliza. Baadaye akili yako kama wewe si wazimu, unajua hapa iko maneno, hapa iko shida. Inawezekanaje wewe uweke sheria ya kukandamiza injili yenye unahitajika upeleke, uweke sheria ya kukandamiza hiyo injili isiende? Niwapee kisa moja, na wale ambao wanafuatilia mtandao wangu najua wameona. Mimi saa hii hata natafutiwa njia yenye nitatolewa kwa ushirika wa SDA. Ni vile hawajapata nafasi. Hiyo ndio mikakati wako nayo saa hii. Ile mikakati iko ni ya mimi kutolewa kwa SD. Ni hiyo iko. Hiyo ndio iko saa hii. Kile kimewalemea ni pale kwa kanisa wataconfuse wale wazee aje. Walidhubutu, walikuja walikudhubutu na wale wazee wakasema hapana, ongeleeni vitu zingine lakini msiogelee Ndacha. Walisimama kidete wale wazee, lakini sijui watatumia njia nyingine gani. Nilifanya hivi. Kuna mkutano nilifanya mahali kunaitwa Mtwapa, Mombasa. Mombasa hakujawahi kufanywa mkutano na Wakristo. Wale walikuwa wanafanya mkutano Mtwapa, sijasema Mombasa, Mtwapa, pale Mombasa Mtwapa, ni Waislamu peke yao. Sasa kukatengenezwa mkutano na nikaalikwa. Nilipoalikwa, ikasemekana siwezi enda bila service call. Kwa hivyo ikabidi service call iandikwe, na mpaka wa leo service call yenyewe mimi haijawahi nifikia. Na wakati tulipoongea na wale wenye kuandaa mkutano ambaye ni Mtwapa Central sasa, wakasema kwa sababu tumetumia njia yenye inahitajika lakini haijakufikia, wewe chukua spika zako weka kwa basi kuja. Kwa hivyo mimi nikaenda. Nilipoenda ulikuwa mkutano ambao umetangazwa sana na walimu mashuhuri wa Kiislamu wamealikwa kutoka Tanzania na Kenya. Kwa hivyo ilikuwa ni mkutano mkubwa, na kweli wakaja walimu wa Kiislamu. Ilikuwa ni mkutano, kuna jukwaa juu, na mkutano tukaanzia Sunday, Monday, Tuesday na Wednesday. Thursday viongozi wa SDA walienda polisi. Kwenda polisi kusema ile mkutano ije ifungwe. Na mkutano haina vita wala haina fujo, inaendelea tu vizuri. Sasa hatukukuwa tumejua ni wao. Sisi hatukujua. Tulifikiria ni watu wa Jumapili, maana nilikuwa nafanya unabii wa usiku. Kwa hivyo nikafikiria ile unabii pengine imewaumiza, wakaenda polisi. Na tukawa tumewaelekezea kidole sana. Sasa nilikuja, kuna mtu mkubwa hapa kwa polisi ambaye tulipigia simu, akapigia county commissioner wa kule Mombasa. Sasa ndiye akatuelezea walioenda kufunga mkutano. Mkutano ikafungwa. Nikaweka spika zangu kwa basi, nikarudi nyumbani. Na nikaendelea na mikutano. Wakati corona imekuja, nikawa nilikuwa nakaa pale Gachie. Kwa nakaa Gachie hapo Geshagi. Nikawa nimesema ya kwamba nikapigia kiongozi wa conference nikamwambia nataka niende nikuje hapo kuna kanyasi kazuri, nataka nitoe somo fulani kwa hiyo kanyasi. Na kweli akaniambia hakuna shida, wewe kuja.
Mimi nikaenda nikafundisha somo langu liko mpaka saa hii kwa YouTube. Baadaye imefuatwa ya kwamba hiyo video niitoe, niifute kwa YouTube. Nikauliza video iko na shida gani na iko kwa YouTube yangu. Kwa hivyo kama iko na makosa ama kama nimetukanana, hiyo haitapelekewa kanisa, ni yangu, maana YouTube ni yangu mimi. Wakaniambia kama ni hivyo basi wewe tafuta watu ambao wanajua waondoe jina SDA, hiyo video ibaki. Nikawaambia hiyo iwezekani. Mimi sikuvuta ile video na sijawahi kujua ilikuwa ifutwe kwa nini mpaka wa leo. Sijawahi kujua. Maana mimi nilikuwa nimefundisha tu hii challenge ya Uislamu, kusema Waislamu kazi yao ni hii na hii na hii na hii na hii. Sasa kile kilisababisha nitokwe nyuma na viongozi tena wakubwa waniambie toa video kwa YouTube, sijaelewa mpaka wa leo. Na ninangojea siku moja waniite mahali waniambie sababu ni nini.